Endelea vizuri sana na miradi hii pamoja na mingine na ile ya miji 28 pamoja na doti ndogo ndogo ambazo zimeonekana. Ujio wako ni pamoja na kuona, lakini pia na kutatua yale ambayo yanachelewesha au hayakimbizi mradi pale inapotakiwa. Nikuombe kwenye taasisi yako ya RUWASA kuna maeneo mengi ambayo yanahitaji attention. Nikuombe kwa niaba ya wanambeya, miradi tunayokaribia 15 ambayo iko katika hatua mbalimbali, naomba nayo uipe jicho la kipekee, angalau wananchi wetu kule waendeleze ili tabasamu la Mama Samia wakiwa wanapata maji safi ya kunywa pamoja na matumizi yao pamoja na mifugo. Nikuombe hili ulichukue Mheshimiwa Waziri, kwa kasi unayoenda nayo tuna imani kubwa Mbeya inakwenda kumaliza tatizo hili. Tunaamini hatutakuwa na deni kwenye swala la maji, na mpaka sasa wananchi hao hawana malalamiko makubwa, ni mambo madogo yaliyobaki, na kwa kasi unayoenda nayo tuna imani kubwa Mbeya inakwenda kumaliza tatizo hili, na tunapofikia wakati wa uchaguzi tunaamini hatutakuwa na deni kwenye swala la maji, na pale utakapoona tumekuwa wakali kidogo, lengo ni kukusaidia. Mbeya oye! Asante Mheshimiwa Waziri na karibu sana.
Nimekuja hapa nimejionea, seeing is believing, kuona ni kuamini. Kazi kubwa imefanyika na inaendelea kufanyika. Mwenye macho haambiwi tazama. Kazi imefanyika, kazi nzuri, kazi inavutia, kazi ya viwango. Changamoto yenu nimeiona ni juu ya ulazaji wa mabomba. Hapa lazima tufanye kazi kwa utofauti kidogo, lazima tuwe wabunifu, lazima tubadili modality ya utendaji katika huu mradi. Kivipi? Kwamba tukisema tusubiri kwa mwenendo huu tunaotaka kwenda, tutachelewa juu ya utekelezaji huu mradi. Nikuombe katibu mkuu na nikutaki tuone kiwanda ambacho kinazalisha mabomba juu ya ujenzi wa mradi huu. Nimezungumza hapa ni kilomita 30 na ngapi? 36. Tuone namna kukaa naye na kuingia MOU baina ya kiwanda pamoja na mkandarasi, ikiwezekana kiwanda hicho ambacho kiweze kuzalisha mabomba yote ambayo yanahitajika katika huu mradi tuyapate, ili kusiwepo na kisingizio chochote juu ya utekelezaji, ili tuhakikishe kwamba huu mradi unakamilika kwa wakati, wana jiji la Mbeya, wana Mbalizi na viunga vingine vyote waweze kunufaika na juu ya ujenzi wa mradi huu mkubwa na wa kimkakati. Nafikiri hili ni jambo la msingi sana na busara iweze kutumika. Tunapokuwa na vitendea kazi, tukiongezea kidogo fedha, mambo yataendelea na huku mambo yatakuwa bam bam. Sina mashaka juu ya usimamizi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nasema unatosha mpaka change na baki.
Mheshimiwa Waziri, mradi huu ulianza kutekeleza mwezi Machi mwaka 2023 na unatarajia kukamilika ifikapo Disemba 2025. Mheshimiwa Waziri, mradi huu unaenda kuleta mageuzi makubwa. Kwanza utatuongezea uwezo wa kuzalisha maji kwa hiyo takribani lita milioni 117 kwa siku, lakini pamoja na hayo utatuwezesha sisi sasa kuweza kusambaza maji hayo na kuweza kuwafikia wananchi kwa zaidi ya asilimia 90. Na kwa kufanya hivyo tuna imani kwamba maisha ya wananchi wa jiji la Mbeya na maeneo ya jirani sasa maisha yao ya kijamii na kiuchumi yataenda kubadilika na kuhakikisha kwamba wananchi wanatumia muda mwingi katika kuzalisha mali zaidi ya kuhangaika na kutafuta huduma ya maji. Tutatupeleka hadi mwaka 2045 tukiwa na uhakika kabisa wa kuwahudumia wananchi wetu.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuidhinisha fedha nyingi ambazo zimesomwa kwenye taarifa na mkurugenzi wetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maji yanawafikia wanambeya wote kwa ajili ya shughuli za kijamii, lakini shughuli za kiuchumi pia. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru mno kwa jinsi ambavyo umeambatana na mamlaka yetu katika hali zote, shida na raha. Tulipokwama tumekulilia, tumekufuatilia na ulitujibu kwa wakati na kuhakikisha kwamba huu mradi hausimami.
Ya maji tunafurahi sana kutuletea mradi huu kwa kuwa na sisi tunanufaika kwa kijiji chetu, kwa tutapatiwa tulivyoahidiwa kwamba na sisi tunavyoelekea Mbeya, na sisi watu wa kijiji cha Ndwati kata ya Isongole tutanufaika kwa maji haya. Mpaka wanavyotengeneza hivi, wanavyojenga tunapitia, tunakuja kuangalia kama anaenda vipi, safi, tunakuja kuwapitia. Zaidi zaidi tunategemea zaidi haya ndio Yatatuingizia pale, kwa sababu hiki kijiji kina shule ni mpya inayoanza saa hizi kufungulia mwezi wa kwanza, haina maji. Tunategemea haya maji tutapata na sisi, hiyo shule itakuwa na maji salama.